Mafuriko ni swala ambalo linaiteza sana kata Ngamiani Kaskazini, lakini nitakapochaguliwa na wananchi, jambo hili nitalisemea kwa uweledi mkubwa sana, na jambo hili linawezekana kwa kupitia diwani wa Chama cha Mapinduzi peke yake, ambao serikali yote ni ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia labda upande huu wa sehemu ya Mkwakwani nimepakana na sehemu ya Makoko, mifereji ndiyo imeziba kwa asilimia kubwa. Inaponyesha mvua inakuwa ni kero ambayo yani haisemeki. Saa nyingine pia unaweza ukapita mpaka na dau, kama huna miguu, huna beskeli, huna pikipiki, lazima utafuta dau uvushwe. Sasa nitakapochaguliwa, nina imani hiyo kupitia serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, jambo hili litamalizika haraka sana. Huu ni mfumo mbovu wa mifereji yetu, ni mfumo mbovu wa mifereji yetu, lakini nitakapoingia na uhakika mifereji hii tutaimaliza, na hii mifumo ambayo ya nani Wa maji taka unasababishwa na idara ya maji kutokana na mfumo ya kata zetu hizi inakuwa si mzuri ndani ya wilaya yetu.
Mfumo wa maji taka.
Kwa hiyo wananchi wakinichagua, nina uhakika, nina uwezo, jambo hili litakwisha na kushirikiana na halmashauri pamoja na idara ya maji. Hili ni jambo ambalo gari la taka linasumbua sana ndani ya kata yetu, lakini nitakapochaguliwa nitahakikisha kila baada ya wiki kwa siku 5 gari ya taka lazima iwe inapita ndani ya kata yetu, na jambo hili tutalimaliza bila wasiwasi pia ndugu zangu. Haya, kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nguvu hiyo ya kulitatua hili jambo sina, maanake mimi nitachukua kero hii nitaipeleka kwa diwani kwenye kikao cha ODC, alafu ataipeleka kwenye halmashauri. Sasa nitapoingia mwenyewe ili jambo nitalipeleka mwenyewe rasmi ndani ya halmashauri kupitia pia na mbunge wetu Odo Umi Ali Mwalimu, na jambo hili litamalizika na bili ndani ya Tanga tutakuwa ni kicheko na zitapungua kwa uwezo wa Mungu. Asilimia 10 ni asilimia 4 kwa kina mama, asilimia 4 vijana, asilimia 2 kwa walemavu. Hili jambo ambalo linawatesa pia na madada zetu ndani ya Ngamiani Kaskazini, mikopo imekuwa mingi ya riba, mikopo ambao hawainufaishi kabisa, wanateseka sana dada zetu, lakini wakinichagua nawahakikishia mikopo wataipata bila riba yoyote ndani ya kata yetu Ngamiani Kaskazini. Wasifanye makosa tarehe 28, wachague diwani wa Chama cha Mapinduzi, wasidharau miguu, ndio inabeba nyama yote. Anayelala na mgonjwa ndo anajua mihemko yake. Mimi nimezaliwa ndani ya kata Ngamiani Kaskazini, wananchi wote wa Ngamiani Kaskazini shida zao nazijua, na hili tatizo litakwisha ndani ya kata yetu.